Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa kwa habari ya huku ni kwamba tumefika salama na tumekushafanya umra na watu wanaendelea kufanya ibada zao katika msikiti wa Makka, lakini pia tushafanya ziara ya Makka ya kutembelea maeneo muhimu ambayo siku ya kwenda Mina itakuwa tayari wameshafahamu, kama vile Jabal Thaur, jabali ambalo Mtume sallam alijificha kwenda Madina alipokuwa anahama kutoka Makka. Lakini kuna Jabal Hira pale alipokwenda Jabal Nur ambapo alikwenda akapewa utume pale, akashushiwa sura ile Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa mpaka mwisho. Lakini wakaenda kaonesha na maeneo mengine ya Mina, kama mahali ambapo watu watafikia Mina, lakini pia Arafa kule ushakwenda kuona mahali pa Arafa palivyo, Muzdalifa ushaona Muzdalifa, muona Jamarati sehemu ya kupiga mawe na sehemu mbalimbali za Mina wameshaona. Hiyo inaitwa ziara ya Makka, wameshafanya. Kwa sasa hivi watu wanajitayarisha kwa ajili ya siku ya Ijumaa kuelekea Mina. Kwa hiyo watu watajitengeneza hapa, watajitayarisha, watahirimia hija hapa hapa Makka kwa maelekezo mbalimbali ambayo yanatolewa na uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA chini ya usimamizi wa mufti mwenyewe. Alafu baada ya hapo watu wataelekea Mina siku hiyo hiyo, itakuwa ndio mwezi 8 Dhulhijja. Tukishafika Mina tutapumzika pale kama kawaida, tutaendelea na ibada mbalimbali. Kisha Jumamosi itakuwa ni mwezi 9, tutaelekea kule Arafa kwa mujibu wa kalenda ya huku. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea na hija kwa mtindo huo, na baada hapo mtakuwa mnapata taarifa mbalimbali. Ama katika upande wa afya, mahujaji wanaendelea vizuri, wale walio wagonjwa wanapata matibabu vizuri. Tunaye daktari hapa bingwa, lakini vile vile wale ambao wana nguvu zao basi wanafanya mambo mengi, umra na nini, kukaa itikafu na kila kitu, mambo mazuri yanakwenda, na hatujapata taarifa yoyote ya mtu yote aliyeumia au kufariki mpaka sasa hivi, walillahi alhamdu. Hayo ni mambo muhimu kutolewa taarifa kwa wananchi ili ionekane kwamba BAKWATA inafanya kazi gani. Lakini karibu taasisi nyingine zote ambazo tunashirikiana nazo, tunaziona, tunazungumza, tunapanga, tunafanya mambo pamoja, zote mpaka sasa hivi zinaendelea vizuri na mahujaji wao pia wote wanaendelea vizuri, hakuna matatizo ya aina yote. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.